Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala sadiqil amin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Jana tulizungumzia kuhusu vazi ambalo yatakiwa Muislamu anapokuja msikitini kuswali na hata anapokuwa anaswali mahala popote anatakiwa awe amevaa vazi hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, ya bani Adam, enyi wanadamu, khudhu zinatakum, vaeni nguo yenyu nzuri, pambo ambalo atakiwa Muislamu alivae, nguo inayopendeza, inda kulli masjidin, mnapokuwa mnaenda kila kuswali, wakati wa kila swala mnapoenda kuswali, basi mvae pambo lenyu. Tukieleza kuwa nguo ambayo yatakiwa Muislamu avae kwa mwanamme ni nguo ambayo inafunika kuanzia mabegani hadi magotini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwa hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari na Muslim na Abi Huraira, la yusalliana ahadukum fi thawbi alwahidi, asiswali mmoja wenu mwanamume akiwa amevaa nguo moja, laisa ala atiqaihi minhu shay'un, na ikawa mabegani hamna chochote. Na hii ni kwa yule ambaye ana uwezo wa kuvaa zaidi ya nguo moja. Ama kwa yule ambaye hana uwezo, ana shuka moja tu, basi huyo anaruhusiwa kufunga shuka moja iwe ni kama kikoi kuanzia kwenye kitovu kurudi chini mpaka magotini. Kwa ushahidi wa hadithi ya Jabir, anna Nabii sallallahu alaihi wasallam qala idha sallaita fi thawbi wahidin, ukiswali ukiwa umevaa nguo moja. Mtume anasema hivyo, ikiwa mtu ataswali na ana nguo moja peke yake, ana shuka moja peke yake, idha sallaita fi thawbin wahidin fa in kana wasi'an, hiyo nguo ikiwa ni pana, faltahif bihi, basi uifunge ile nguo hapa kwenye shingo, yani incha moja iende upande wa kushoto, ile incha ya kulia, na incha ya kulia iende upande wa kushoto, alafu ufunge nyuma ya shingo hapa hapo, ikiwa ni pana ile shuka. Wa in kana dhayiqan, lakini ile shuka ikiwa si pana, fatazir bihi, uifunge tu kama kikoi, bora ifunike kuanzia kwenye kitovu mpaka magotini, yatosha hivyo. Hiyo ni kwa mwanaume. Ama kwa mwanamke, mwanamke anatakiwa awe ni mwenye kuvaa nguo ambayo inafunika mwili mzima isipokuwa viganja na uso. Nadhani tulieleza hivyo jana. Lakini pamoja na nguo ambayo inafunika sehemu hizo, pia nguo ile tukasema inatakiwa iwe na sifa kadhaa. Sifa ya kwanza, inatakiwa iwe ni nguo ambayo kwa mwanaume si nyekundu plain. Kama ni nyekundu iwe nyekundu na rangi nyingine, na pia si yellow plain, iwe ni yellow ambayo imechanganyika na rangi nyingine. Na pia kwa mwanaume havai kuvaa nguo ya silki alharir, hiyo ni haramu. Pia kwa mwanaume ni haramu kuvaa nguo ambayo ni katika vazi la kike, ima kwa ajili ya material yake ama kwa ajili ya mshono wake. Kwa material, kuna baadhi ya material ambazo ni za kike na kuna baadhi ya mishono ambayo ni ya kike. Lakini pia kwa mwanaume ni makosa kuvaa nguo ambayo ni fupi kiasi cha kuwa ikawa ile suruali mfano ama kikoi amevaa juu na shati kiasi cha kuwa kienda kwenye rukuu vinaachana, alafu mgongo wake unaonekana. Hapo itakuwa pia aura yake inaonekana, ni makosa hapo, swala yake haisihi akifanya kusudi hivyo. Pia kwa mwanaume hafai kuswali na nguo ambayo ni transparent, na hii kwa mwanamke na hata kwa mwanaume wote, kiasi cha kuwa amevaa nguo lakini unaona mwili wake, kwa sababu ile nguo ni laini na inaonyesha kwa ndani, na kwa ndani hana nguo nyingine. Haifai kuvaa nguo kama hiyo kuswali nao.
Kama vile pia ile nguo isiwe imembana sana, mfano kama tracksuit, alafu ikawa imembana sana, yaonesha mwili wake ulivyo. Pia mwanaume hafai kuvaa nguo kama hiyo, na pia mwanamke. Kwa hivyo nguo kama hizo, sifa hizo ni muhimu kwa kuzingatia kwa vazi ambalo mwanaume anavaa wakati wote, na hasa hasa anapoenda kuswali. Tutaendelea kuzungumzia kuhusu masala nguo, na leo tumekusudia kuzungumzia kuhusu, japokuwa kwa ufupi, Muislamu hafai kuswali akiwa ana nguo ambayo inaitwa isbal kwa mwanaume. Isbal. Isbal manake kwa mwanaume ni nguo ambayo inavuka macho mawili ya miguu, yani kongo mbili. Kwa mwanaume ni makosa na ni haramu. Ama kwa mwanamke hiyo ndo sawa, avae nguo ambayo ni ndefu kiasi cha kuwa inafunika miguu miwili, yani nyao mbili. Sasa kwa mwanaume ni makosa kuvaa nguo ya isbali, na hadithi nyingi zimekuja kukataza jambo hilo, bali kuonesha kuwa ni katika madhambi makubwa kwa mwanaume kuvaa nguo ya isbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ma asfala alka'baini min alizari fa fi nar, an nguo yoyote ambayo ni izar, izar maana yake ni kikoi, itakayovaliwa na mwanaume ni ikawa imevuka kongo mbili, iko chini, basi mwenye kuvaa nguo hiyo anastahili kuingizwa motoni na kuadhibiwa na moto. Pia hadithi nyingine Mtume akaonesha kuwa kuvaa nguo aina hiyo ni madhambi makubwa, akasema thalathatun la yukallimuhumullahu yawm alqiyama wala yanzuru ilayhim wala yuzakihim walahum adhabun alim. Ani kuna watu aina tatu ambao watakuwa siku ya kiyama Allah hataongelesha. La yukallimuhumullahu, Allah hataongelesha, ani atawapuuza. Wala yanzuru ilayhim, na pia hataangalia ili awarehemu. Kwa hivyo watakuwa wamekatiwa kabisa rahma, hawana rahma ya Allah. Wala yuzakihim, na pia Allah hato watakasa na madhambi yao. Walahum adhabun alim, na pia watakuwa na adhabu kali. Mtume akasema, akataja waliotajwa, lakini miongoni mwao almusbilu izarahu, ni yule mwenye kuvaa isbal kwa kikoi chake kikawa ni isbal, yani kimevuka kongo mbili, miongoni mwa wale ambao hao watatu. Kisha kataja walmannan fima ata, yule ambaye ana msimanga yule ambaye amemsaidia, kaanza kumsema. Walmunfiqu silatahu bilhalif alkadhib, na yule anayeuza lakini wakati kuuza kawa hauzi mpaka aape tena kiapo cha uongo. Hadithi mpokea na Imamu Muslim. Kwa hii ni hadithi ambayo yaonesha kuwa kuvaa isbali ni katika madhambi makubwa, kwani yule ambaye Allah hatumsemesha, hatumwangalia na rahma, hatumtakasa na atakuwa na adhabu kali, hawezi akawa mfanya dhambi dogo. Hadithi nyingine Mtume anasema man jarra thawbahu khuyalaa lam yanzurillahu ilayhi yawm alqiyama, atakaye vaa nguo yake na awe anatembea nayo ikiwa inaburuta chini, nisbal, tena kwa kibri, lam yanzurillahu ilayhi yawm alqiyama, Allah hatumwangalia siku ya kiyama. Sasa maulama wanasema, akiwemo Sheikh Ibn Baz, kuhusu hadithi aina mbili hizi. Kuna hadithi kama ya kwanza ambayo haikutaja khuyala, imesema tu nini, almusbilu izarahu bas, na hii ya pili inataja khuyala. Sasa kuna baadhi ya Waislamu waliokuona khuyala hapa wakasema kwa okay, makosa ni kwa yule atakayevaa isbali kwa khuyala, ni kwa kibri, lakini ikiwa si kwa kibri haina makosa, ambapo si sawa kuelewa hivyo, kwa sababu kuna hadithi ambazo zimekuja kukemea isbali bila ya kutaja sifa ya kibri, na ndio sababu maulama wa sunna wanasema ya kuwa kuvaa isbali ni madhambi, ni madhambi, na yeyote anayevaa isbali kwa wanaume atakuwa amefanya dhambi. Lakini kwa yule ambaye atavaa isbali na pia awe na kibri, Asiwe atakuwa na madhambi mara mbili, atakuwa na madhambi mara mbili, wala si eti bado na dhambi moja. La, kibri ni dhambi kando na ile isbali ni dhambi kando. Kwa hivyo atakiwa Muislamu aweze kujitahidi kuepukana na vazi la isbali. Sasa kuna baadhi ya Waislamu ambao jambo hili la isbali wanachukulia kwa wepesi kiasi cha kuwa wanaona kuwa si dhambi kubwa, na kwa hivyo unampata kuwa anavaa bila kujali. Ndugu zangu Waislamu, hadithi nyingi sana zimekuja kuzungumzia kuhusu hatari ya Muislamu kuvaa isbali, na tumetaja hadithi baadhi yake. Moja katika hadithi hizo ni hadithi ambayo imetaja swala, hadithi iliyopokewa na Ibn Mas'ud radhiallahu anhu, na hadithi hii imepokewa na Abu Daud kwenye kitabu Salati, babu alisbali fi salah, na ni hadithi ambayo ni sahihi katika Sahihu Al-Jami' As-Saghir. Anasema Ibn Mas'ud ya kuwa sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, limsikia Mtume rehma na amani ziwe juu yake akisema, man asbala izarahu fi salatihi khuyalaan falaysa min Allahi fi hillin wala haramin, yeyote ambaye atavaa nguo ya isbali katika swala yake kwa kibri na majivuno, mtu huyo atakuwa hatonufaishwa, ani la yanfa'u lilhalali wala haramin, ani kule kuwa yeye anajitahidi kufanya mambo ya halali na kuepuka mambo ya haramu mengine, lakini hilo hakuepuka, basi hilo halitamuokoa. Fahuwa saqitun min al-a'yun, kwa hivyo atakuwa yeye ashakuwa ni mtu ambaye hana fadhila na heshima mbele ya Allah, kiasi cha kuwa Allah hatumwangalia mtu huyo kwa yale aliyofanya mengi, ikiwa hili ameacha kulitekeleza. Kwa hivyo Mtume akasema la yultafatu ilayhi wala ibrata bihi wala biafalihi, yani huyo atakuwa hazingatiwi wala hata yale matendo yake mengine mema anayofanya pia yatakuwa hayazingatiwi, kwa kuwa yeye amepuuza hili ambalo pia ni katika yale anayotakiwa ayatilie umuhimu. Hiyo ni tafsiri ya kwanza ya maana falaysa min Allahi fi hillin wala haramin wala haramin. Tafsiri ya pili, baadhi ya maulama akasema ya kuwa waqila laysa fi hillin min adh-dhunubi, ani yeye atakuwa hato halalishiwa dhambi hilo, ana atakuwa hajafanya dhambi ambalo ni halali. Bimaana maana yake anahu la yughfaru lahu, hatosamehewa. Wala fi ihtiramin inda Allah, na wala hatakuwa ni mwenye kuheshimika mbele ya Allah. Baadhi ya maulama wakatafsiri maana yake la yuminu bihalali llahi wa haramihi, yani huyo mtu atakuwa ni kama haamini mambo ambayo Allah amehalalisha na yale ambayo ameharamisha ili ayafate. Kwa ufupi ni kuwa hii hadithi inazungumzia kuhusu yule atakayeswali akiwa na isbali, kwa mtu huyo atakuwa amefanya kosa kubwa. Na kwa hivyo ndugu zetu ambao wanakuja msikitini na huku wamevaa masuruali ambayo yana isbali, wamche Allah na wajue kuwa jambo hilo ni makosa, na hadithi zimekuja nyingi kukemea mwanaume kuvaa isbali. Na kwa hivyo sisi tunatoa nasaha hiyo tukitarajia kwa wale ambao labda hawajui, wakijua watajirekebisha, na wale ambao labda wameghafilika wakikumbushwa, inshallah pia watajirekebisha. Na Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwa wale wenye kusikia nasaha na kufuata nasaha hizo. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.